Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa kwa ngazi za vilabu ambao tumetoka kutazama siku ya leo ukiwa ni sehemu ya mchezo wa kirafiki, ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka Yanga Sports Club wakialika klabu ya soka ya Bandari kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo maalum katika kilele cha siku ya maadhimisho ama siku kuu ya wananchi kwa mwaka 2025 kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kuwaonyesha wachezaji wao wapya ambao kwa upande mwingine waliweza kusajiliwa kuelekea katika msimu mpya, na mchezo ulikuwa ni wa kuvutia kweli, hususan katika kipindi cha kwanza. Tunashuhudia klabu ya soka Yanga Sports Club katika kipindi cha kwanza mapema tu dakika ya pili, kutokana na cross safi ambayo iliweza kupigwa na mchezaji Prince Dube mwana wa mfalme akitumia mguu wake wa kushoto mara baada ya kusetiwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Malikisha. Basi cross ile moja kwa moja ikaenda kutua kichwani mwa striker anaofahamika kwa jina la Celestin Ecua, ambapo Akua akaweza kuitanguliza klabu ya soka Yanga Sports Club katika dakika ya pili, lakini msako ukawa ni mkali katika kipindi cha kwanza, huku mchezaji anaofahamika kwa jina Celestin Ecua akionekana kuwa hatari, lakini bahati haikuwa kwa upande wa klabu ya soka kuweza kupata bao la pili mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mapumziko. Basi Yanga walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bandari. Katika kipindi cha pili Yanga Sports Club wakarejea na moto ule ule kuendelea kulisaka lango la klabu ya soka ya Bandari, na tunashuhudia hawakuweza kupata bao lolote katika kipindi cha pili, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi klabu ya soka Yanga wameweza kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Bandari, ukiwa ni mchezo wa kirafiki, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 16 siku ya Jumanne dhidi ya kikosi cha timu ya soka Simba, ukiwa ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2025 kwenda kufungua msimu mpya 2025-2026 ligi kuu ya NBC. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata, una nafasi ya kulike video yetu. Alafu sasa tuende kwenye comment section, katuambie katika mchezo ambao Young Africans wameweza kucheza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bandari, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia ama kukukosha katika mchezo huu ambao Yanga wameweza kucheza? Tuambie kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa katika mchezo huu katika 100%, wewe unakipa asilimia ngapi? Kwa sababu Yanga walikuwa aggressive sana. Tumeshuhudia mchezaji kama Mohamed Doumbia, Celestin Ecua, Max Nzengeli walikuwa katika performance nzuri. Kwa hiyo tuambie kwenye comment section, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia siku ya leo? Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Bandari kumalizika na klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Shabani Kamwe ameweza kupiga kijembe kizito ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Cha kwanza anasemaje? Anasema hivi: Alhamdulillah, hongera kwa matokeo. Niliposema tofauti ya msanii wa harusini na msanii mkali wa uwanjani, naamini mmeona kilichotokea. Zuchu ni top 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 performer kudadeki. Akaandika hivi, Zuchu anafanya balaa kubwa kwa Mkapa, amefanya balaa kubwa kwa Mkapa. Huyo ni Ali Kamwe kwa upande wake akisifia ile performance, lakini bila kusahau amewasifia wachezaji jinsi ambavyo wameweza kucheza. Tena akamsifia Doumbia Celestin Ecua kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza katika mchezo dhidi ya Bandari. Kwa hiyo kwa upande mwingine anaamini kuelekea katika mchezo wao wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, basi Simba watakwenda kupata shida katika mchezo huo.